Sema nasi Bwana, tutayari, tutayari Baba, oh sema, oh sema. Sema, sema nasi Bwana, sema nasi, tumekuja mbele zako Bwana, tutayari kusikia. Sema, oh sema, nasi, sema nasi Bwana, tutayari kusikia. Sema nasi.
Bwana Yesu, tuko mbele zako asubuhi ya leo, tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi. Asante kwa maana umekuwa pamoja na sisi mwanzo wa ibada hii. Umetusaidia Mungu katikati ya mwendelezo wa ibada hii Bwana. Tumeuona ukuu wako na kibali chako. Asante kwa ajili ya kipindi kizuri cha matoleo. Tunakurudishia sifa na utukufu Mungu, kwa maana sadaka zilizotolewa na wajoli wako zitapata kibali mbele zako. Mungu wa mbinguni, tuko mbele zako muda huu, tunajinyenyekesha Mungu, tunahitaji useme na sisi kwa yale ambayo Mungu umeandaa siku nyingi kwa mwaka huu 2026. Tuko tayari, Roho Mtakatifu tuhudumie. Mhudumie mama yule, mhudumie mama yule, mhudumie kijana yule na baba yule, e Bwana. Fungua masikio yetu ya ndani tukapokee. Baba, ninamweka mkononi mwako mtumishi wako asubuhi ya leo. Kampake mafuta mabichi, e Bwana, kamtumie kama upendavyo. Funga maneno yake, mfalme wa amani, lakini akanene yale yatokayo kwako. Karibu Roho Mtakatifu sasa ukatuhudumie sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen. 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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona kama vile asante, asante. Naona kama vile bado. Baba mchungaji, unaweza kuniruhusu nikasogea hapo chini? Mungu akubariki baba. Amen, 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 amen. Alafu wanawake wengi hawana miguu, ndio maana wamekaa. Wale wenye miguu peke yenu, Yesu, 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 Yesu. Asante, inatosha. Mungu awabariki. Asante, asante. Kwa Yesu raha Bwana. Raha, raha. Raha, raha. Wewe ukiondoka hapa leo una mzigo umebeba mwenyewe. Leo ni siku ya kutua mizigo. Leo ni siku ya kuondoka na raha na amani. Leo ni siku ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Priska Migombe. Ni mwinjilisti kutoka kanisa la Anglican Buhongwa. Ninawapenda. Kwa kweli sijaja peke yangu. Nimekuja na binti yangu mpendwa na mpendwa. Anaitwa Angel, ni binti yangu wa pili kuzaliwa. Huko huko uliko tu mwanangu, inuka upunge mkono wakuone. Hapo baadaye. Jamani, hajaolewa. Yupo wazi. Yupo tayari kuitwa mama mkwe. Nilete shukurani zangu za dhati kwa baba mchungaji. Baba yangu, nashukuru kwa kunipa kibali. Lakini nilete shukurani zangu nyingi kwa wanawake wenzangu wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa wamama, bila kumsahau mtumishi wa Bwana. Mungu akubariki sana. Nilipopata Sura ya 11 ya kitabu cha Mathayo Mtakatifu tunaona ni habari za Bwana Yesu, lakini ulikuwa ni mpango kamili wa Mungu kuleta ukombozi kwa mwanadamu. Hii ilitokana na kwamba mwanadamu amefarakana na Mungu, na sasa Mungu akaona nifanyeje ili huyu mwanadamu nimrudishe, turudi kama zamani, tuwasiliane kwa karibu, tufanye mambo kwa pamoja. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Bwana Yesu akaja. Bwana Yesu alipokuja hapa duniani akiendelea kufundisha habari za ufalme wa mbinguni, wakaja wajumbe kutoka kwa Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa yuko gerezani. Wanauliza, eti Yohana anauliza, wewe ndio yule Masihi au tumtazamie mwingine? Alimpa majibu haya, kamwambieni yale mnayoyaona na kuyasikia, vipofu wanaona, viziwi wanasikia na viwete wanatembea. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya wajumbe kuondoka, akawaambia huyu Yohana ndiyo yule mjumbe aliyetangulia kutengeneza njia, lakini alipokuja alikuwa hali wala hanywi, na watu wakasema huyu ana pepo. Lakini amekuja Masihi wa Bwana, anakula na kunywa, wakasema hili jamani ni mlafi. Akasema sasa Baba yangu amenikabidhi vyote, hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na hakuna mjuaye Mwana ila Baba. Maneno hayo anawaambia wale wanafunzi na mkutano uliomzunguka, kama vile anajitambulisha kwao, wajue kwamba amekuja kwa kusudi gani. Kumbuka ni mpango wa Mungu wa kuleta ukombozi. Ukombozi huu umekuja baada ya kuona wanadamu wanapita kwenye changamoto ngumu, wanapita kwenye matatizo na shida mbalimbali. Anasema mwanangu huyu anayeteseka, nini nifanye kwa ajili yake? Akaja duniani. Na sasa mstari ule wa 28, kwa sauti ya upole na unyenyekevu, baada ya kuwa anataka kumweka huyu mwanadamu karibu ili iwe rahisi kumkomboa, aanze kushughulika na roho yake, anasema kwa upole, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Alisema habari ya pumziko kwa sababu alijua wana matatizo, alijua wana shida, alijua kuna changamoto wanazipitia, na ndio hapo nyuma akasema ufalme wa mbinguni utatekwa na wenye nguvu. Alipokuja na habari za ufalme wa mbinguni, anajua kabisa hakuna mwenye kurithi ufalme wa mbinguni kama ana mizigo. Hebu sema mizigo. Hawezi. Huyu mtu bado ana shida ndani, wapo vijana, nikaangalia kama sita, nafikiri kwa kweli ajali nani ni kwa balaa. Sasa bado nasema hii ni ajali kwa kweli. Hapa napita pita tu niende zangu kule mapokezi. Napiga chini hivi jicho. Aisee. Usiambiwe. Mambo yalikuwa magumu. Yule niliyetegemea nitamkuta mapokezi anipe habari za ajali ilikuwaje. Yule niliyetegemea nitamkuta namba 6 ameshapelekwa wadini. Yule niliyetegemea atakuja nikute nyumbani, tuagane nianze safari. Nikamwona amelala chini amenyamaza. Haikuwa jambo rahisi. Hali ilibadilika muda huo. Hali ilibadilika muda huo. Ujasiri ukaisha. Nikasema tu neno moja, mume wangu umeniacha. Wale wababa waliokuwepo wakanishika mmoja kulia, mwingine kushoto, wakanisaidia kunipeleka kule kwenye ofisi yao. Nimefika kule mambo ni magumu. Siamini nilichokiona. Yaani siamini, hivi ni kweli? Hivi hiki nilichokiona ni kweli? Mnajua kinachotokea baada ya kupata taarifa au kuona jambo kama hilo. Mambo yalikuwa magumu, nikaanza kulia, lakini baadaye nikasema hivi nitalia hapa mpaka lini? Kuna watu wako nyumbani wanasubiri taarifa, kuna watu wako nyumbani hawajui kinachoendelea. Nikamwambia Mungu nisaidie. Nikaanza kuomba nguvu ya Mungu mle mochwari, wale wababa wale, Roho Mtakatifu uko wapi? Nitie nguvu. Nikaomba kwa muda mrefu, hatimaye nikasikia pumziko ndani ya moyo, nikasikia na amani, nikasikia na nguvu. Nikaanza kuaga wale wababa, nikamwambia asanteni, naomba niende. Wakasema sawa. Sasa kuna maneno walikuwa wananisemesha mimi sielewi, naitika tu ndio. Yaani hata kama walikuwa wananitukana mimi nilikuwa naitika tu ndio. Wakisema naambia ndio, sawa, nitafanya. Nikaanza safari ya kurudi nyumbani kwangu. Lakini wakati natoka mle mochwari, naona hali ya hewa kama hakuna jua, naona kama ni kajioni fulani, mwili wangu ni mwepesi, siwezi tena kutembea. Yani nikiwa natembea kama miguu yangu inapepesuka, sina tena ujasiri. Namwambia tu Mungu nisaidie, huu wakati ni mgumu kwangu, bila wewe sitaweza. Kwa hiyo nimeenda kwa wakati huo, kumbe wale watu wa pale getini walikuwa wanajua kinachoendelea. Nimepita, hawakuniuliza chochote, nasikia tu pole zinaongozana, pole mama, pole mama, pole mama. Hawa walioniruhusu kumbe walijua kinachoendelea.
Bwana akanijibu siku moja, akaniambia, mwanangu, nilisema na wewe sana. Jambo la kwanza, siku ya kwanza nilisema na wewe kwenye maombi. Akanikumbusha siku hiyo, ni kweli alisema na mimi. Akaniambia habari za mume wangu kwamba atakufa. Nililia sana nakumbuka, lakini kilichofuata nilianza tu kujieleza, Bwana, muda bado, mimi bado mdogo, angalia watoto wangu, nikajieleza mno. Halafu ikaishia hivyo. Akaendelea kunikumbusha, alisema na mimi kwa ndoto, sio mara moja wala mara mbili. Nikarudi magotini nikamwambia, e Baba, niko mbele zako, naomba unirehemu. Kumbe kweli ulisema na mimi. Ulikuwa ni wajibu wangu kuuliza jambo hili litatokea lini na nini dalili na majira. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuingia kwenye magoti nikamwambia Mungu, ni kweli nimekosea, nimekulaumu sana, nimefanya mambo makubwa, nimewaza mbali, ninakuja sasa mbele zako. Nikamwambia sasa ninakubali kupita njia ambayo umeiandaa kwangu, maana ninajua uliponiruhusu hili jambo uliniamini, ulijua naweza, ulijua nitaweza kupita, ulijua nitaweza kustahimili, na kwa sababu umeniamini najikabidhi kwako. Wewe uwe mume wangu, lakini uwe baba wa watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumwambia Mungu hayo, nikasikia kama nimepumua hivi, nikasikia kama mwepesi, nikaanza kutembea kwa ujasiri, nikaanza kufanya mambo ambayo nilikuwa sifanyi, nikaanza safari. Kwa kifupi, nilimtwisha Bwana, nilimtwisha Yesu mizigo yangu. Ni kwanza nilianza mimi mwenyewe nilikuwa mzigo, kwa sababu nilikuwa nikikaa siwezi kukaa hivi, nikikaa naona kama vile nimebanwa. Ili nikae vizuri nainua mikono kama staili ya kukaa hivi, yaani nasikia kama kifua kinaachia. Mimi mwenyewe mzigo wa kwanza nikajikabidhi kwa Yesu. Baadaye nikamwambia, siko peke yangu, nina watoto na hawa watoto ni wa kwako, hakikisha wanaishi, hakikisha wana furaha, wana amani kama wana baba. Nikaanza maisha ya ujane, nikayakubali maisha ya ujane. Ndugu zangu, ni maisha ya ujane usikie unahadithiwa. Ni magumu, ni machungu, hujapata kuona. Nilipoanza yale maisha, nimemkabidhi Yesu kila kitu, purukushani zikaanza. Ndio hapo nilianza kusema maneno magumu, ndio hapo nilitukanwa matusi ya kila aina, ndio hapo nilitengwa, yani nilipita kila njia ambayo unaijua. Kuna wajane wenzangu humu, tunyoshe mkono kama wapo. Oh, Mungu awabariki sana. Nilipita huko nilikopita. Ilifika hatua siwezi kusimama na mwanaume. Nikisimama naye tukisalimiana, anasema tayari amebeba mume wetu, na hivi tunajua ni kwa bado dogo dogo. Mambo yalikuwa magumu, shida ilikuwa ni shida. Lakini pamoja na hayo waliokuwa wanasema, kwa sababu tayari nimeshamkabidhi Yesu maisha yangu, nimeshamkabidhi njia zangu, walikuwa wakisema, nasema haleluya, Bwana najua unasikia, wajibu wewe, mimi nanyamaza. Hata wakiniambia kwamba hili ni dada lina kihelehele, lione lijane litoto hili, naambia haleluya, Bwana ni wewe umeruhusu, mimi nanyamaza, wewe sema nao. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia baada ya hapo, hivi unavyoniona sikuwa hivi eti. Yaani hapa nina raha. Bwana amenitengeneza. Unafikiri nilikuwa hivi? Wewe. Ulikuwa ukiniangalia mara mbili mbili, mtu mmoja siku moja akaniambia, unajua Kwa sababu nina raha nafsini. Wewe je? Raha iletwe na mali, raha iletwe na ndoa, raha iletwe na magari, na vitu tulivyojilimbikizia. Raha inatoka kwa Bwana. Unaipataje raha? Akasema jitieni nira yangu. Kujitia nira ni kuchangamana, kuandamana na Mungu. Unapoandamana na Mungu unajifunza, unakuwa tayari, unakuwa mtii. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi yanayoondoa raha kwenye nafsi zetu. Kuna mizigo mingi tuliyoibeba, na kuna watu wameshakata tamaa kabisa, wanasema mimi hapa sitoboi, mimi hapa tena basi, mimi hapa siwezi kuvuka kwa mapito haya ninayoyapita, bora tu niache na kusali. Kuna mizigo ya siri uliyoibeba inayosababisha uishi maisha haya. Bwana akusaidie. Kumbuka ile siri uliyoibeba, una miaka 10, miaka 20 umeng'ang'ana nayo, ukitembea unayo, ukirudi nyumbani unayo, ukilala na kuamka unayo, unatembea nayo siri, huitaki kuipeleka kwa Yesu. Huo mzigo unakulemea, hutauona ufalme wa mbinguni, ndugu yangu. Huo ni mzigo uweke kwa Yesu. Muda wetu ni mchache, nimekupa stori ya mtu mmoja ambaye aliweka siri baada ya kuona mauaji akiwa mtoto mdogo, akaona mtu ameuawa, aliyemuua ni ndugu yake, tena baba yake. Akaona baba amemuua mke wake. Yule binti anasema akajificha kwenye majani, anaogopa, maana yule baba kuua hakuona shida. Amekuja kunisema juzi, huyo mama ana wajukuu. Hebu niambie, huo mzigo ametembea nao kwa muda gani? Kuna watu wako hapa lakini hawalali kwenye vitanda vyao. Amina. Kuna watu wako hapa waliingia kwenye maagano magumu, hawalali kwenye vitanda vyao, wanalala chini, lakini akiwa barabarani, Bwana Yesu asifiwe, ya kutosha, tena anachekelea, lakini ukweli anaujua kutoka ndani. Kuna watu hapa wameua na hiyo dhambi inawatafuna kwa sababu ni siri, anaogopa, anasema leo nikisema mchungaji atanionaje? Leo nikisema nitajidhalilisha, leo nikisema nitatoa imani, leo nikisema familia yangu itanionaje? Mtumishi wa Bwana, leo ni siku ya kutua mizigo yako. Haijalishi umetembea na hiyo siri kwa muda gani, wakati unamficha mwanadamu, lakini Mungu anajua kila kinachoendelea kwenye maisha yako. Akamwambia Kaini, ndugu yako yuko wapi? Kaini anasema kwa hiyo mimi nimekuwa mlinzi wa ndugu yangu sasa. Akafikiri wakati anamuua Mungu akumuona, akamwambia damu ya ndugu yako inanililia. Kwa hiyo kuna mambo tuliyafanya kwa siri, lakini Bwana anayaona. Leo ni siku ya kuyaweka hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kuyaweka wazi, tutue mizigo ili tuwe huru. Tumetembea nayo ya kutosha mno. Wewe una siri gani ambayo umeibeba? Una siri gani uliyoibeba? Na wakati mwingine tumetembea ndani ya kanisa, lakini sisi wenyewe tumekuwa mizigo. Sisi wenyewe ni nini? Muulize jirani yako, wewe ni mzigo au? Wewe ni mzigo au? Wababa watatuambia kama mke wake ni mzigo au sio mzigo. Eti baba, unapokosa hela, kile chakula unachokula unakula kwa raha au unakula kwa msoto? Wababa watatuambia kama wewe mama ni mzigo au sio. Wababa wewe. Kuna wababa hawawezi kusema maana ni aibu. Anaibeba ile kuwa siri yake. Akiwa hana hela, anakula kwa shida, anakula kwa masharti. Mama amekaza anasema, nakwambia leo chakula hakiliwi mpaka kazi ziishe. Kwa hiyo baba mwenyewe jioni Kazi, matatizo ya kiufundi yametokea, shida inaanzia hapo. Unafikiri baba tukiwaambia wanaweza kujieleza humu ndani, si wake zao watakimbia? Ila hatuwape nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jione mzigo wako umekalia wapi kwa huyo baba. Kuna wakati mwingine unampa mtoto mpaka anasema yani mpaka anamkumbuka mchumba wake wa zamani Anastasia. Haleluya. Mithali 31 inatuongoza vizuri wanawake. Usifike hatua ukajisahau. Ukiwa na mali nyingi, ukiwa na kipato kumzidi mume wako, usione umemaliza. Tena kuna kamsemo kanasema wanawake tunaweza tusipowezeshwa. Nani kakudanganya? Paulo mwenyewe alisema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Sasa wewe kwa nini usiwezeshwe? Yaani mpaka kupata tu nafasi hapa mimi najua nimewezeshwa. Mpaka kufika tu hapa nimewezeshwa. Ukiona umefika hapo kuna mtu nyuma yako alikubeba. Kwa hiyo usifike hatua ukajisahau mwanamke mwenzangu. Wanasema yaani mama sasa ameamua kutupa mabango. Hapana. Hapana. Tumekuwa mizigo kwenye familia zetu. Na ndio maana huwaga wababa wanakufa haraka haraka eti. Eti. Ila sio baba hamna kufa. Kwa jina la Yesu hamna kufa, semeni amen. Wewe hamna kufa, tunakaza wanaume. Namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wababa tumekuwa mizigo. Mambo yamebadilika. Tunaweka 50 kwa 50 kanisani. Haipo. Mtii mume wako mama. Mtii mume. Wababa oye. Wababa oye. Wababa kule waseme wababa oye, mpaka waseme. Wababa oye. Wanaume. Sio kwa sababu sasa huyu mama ni wajibu wake kufanya uache kutoa hela matumizi. Hela matumizi baba toa. Baba toa. Yaani baba hela matumizi ufanyeje? Hakikisha watoto wanasoma, mama anapendeza, maisha yanaendelea nyumbani, acha ubahili. Yaani imekuwa wabahili mpaka wakina mama wanajuta, bora jamani ningeolewa na yule Athumani. Yaani mpaka unampeleka msikitini, ni wewe baba. Hawa wamama wamechoka, wamekata tamaa. Kwa sababu gani? Maisha unayopeleka sio. Kumbuka wakati unamchumbia ulimwahidi nini? Nitakupenda ili wewe tu hakuna mwingine. Leo bwana umepata hela, mke wako hajui hata umepata shilingi ngapi. Umeshamwambia una watoto wangapi nje? Wa baba mjibu. Hapo pagumu eti. Eti baba umeshasema una nyumba ngapi umejenga nje alafu mama hajui. Hiyo yote ni mizigo. Yaani baba anakuwa mzigo wa mama na mama anakuwa mzigo wa baba, panakalika hapo nyumbani. Tumwachie Yesu atutue mizigo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijawaacha wazee wa kanisa, wale wajuaji. Sijakuacha. Yawezekana umekuwa mzigo kanisani, kila kitu unajua. Hutaki wengine wachangie, unalochangia wewe ndio lipite. Unalilemea kanisa. Na wale wanao wenye mafuta wapo. Unafikiri baba watasema? Hawasemi. Lakini hapa wamekuja kujisajili ili wakiugua Bugando uende, wakifiwa ukazike. Kwa sababu kwenye TV hawezi akachomoka kule akaja kuzika. Kwa hiyo amekuja hapa kujisajili, akipata matatizo umsaidie. Lakini ni huyo huyo yuko humu nyumbani kwake ana mafuta. Ni huyo huyo yuko humu ana maji ya upako. Ni huyo huyo yuko humu nyumbani ana vitambaa yamepangana. Utafikiri anafanya biashara.
Inua mikono. Inua mikono yako, inua mikono wako. Neno la Mungu limepita, linatukumbusha ni kupeleka mizigo kwa Yesu. Unajua kuna mzigo ambao umeupitia, na ni sahihi ya kusimama mbele za Bwana na kumwambia Bwana,
Kwa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, kila mzigo ulionayo mama tunatua kwa jina la Yesu Kristo, tunautua kwa jina la Yesu Kristo, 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 Achia, achia kila kifungo alichofungwa, kila mzigo alionao, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Hizo nguvu za giza, hayo mateso yaliyomtesa, tunatangaza ukomo kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza.